Inayojali na kuzingatia mahusiano mema katika kuhakikisha tunaendesha mpira wetu pasipo chuki, pasipo kisasi na pasipo kuhasimiana. Tumepambana kwenye ligi tukiwa wapinzani na ligi imekwisha, na sasa tuko kwenye michuano ya kimataifa. Na ni katika hili tunatambua Yanga ni mwakilishi pekee wa michuano ya kimataifa, sio tu kwa Tanzania bali kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Na kwa kulitambua hilo, ndio maana sisi tumeamua kuwa mabalozi wa vilabu vyote nchini Tanzania katika kuipeperusha bendera ya Tanzania, nasi pamoja na kuhakikisha tunashirikiana pamoja kwa umoja wetu. Na tunataka leo umma wa Tanzania usikie hili, utambue hili, na nitampa fursa balozi wa amani nchini Tanzania ambaye pia ni shabiki na mwanachama wa Simba, Risasi Mwaulanga, na shabiki mwingine. Hawa sisi walivyosikia taarifa yetu ya kuamua kuweka kiingilio chetu bure na walivyosikia tukizungumza kwenye vyombo vya habari kuhusu mechi yetu, walihamasika na kutupigia na kusema sisi wana Simba tunataka kuwa mfano kwa wenzetu wote, kuhakikisha tunakuja kuungana na nyinyi Yanga na tunashirikiana na nyinyi Yanga. Sasa hawa ni baadhi, lakini nidhibitishe nyuma yao wako maelfu ya mashabiki. Wametupigia, wametuandikia, wamezungumza na sisi, wametutakia heri, akiwemo Ismaili Aden Rage. Ninalitaja hili kwa ujasiri, ninalitaja hili kwa confidence. Nilizungumza na Rage juzi, nikazungumza na Rage jana. Ismail Aden Rage akatuhakikishia wanayanga, yeye pamoja na kundi kubwa la wanasimba wako nyuma yetu na wanaendelea kutusupport na wanaendelea kutuunga mkono kwa hoja moja tu, kwamba Yanga kwa sasa ndiye mwakilishi pekee wa mashindano ya kimataifa. Huu ni mpira wetu, Tanzania ni nchi yetu, na mpira wetu utabaki wa kwetu. Kilicho kikubwa ni mahusiano mazuri kati ya vilabu hivi. Sisi Yanga tumesafiri, tumeona wenzetu wa Algeria, huwezi kujua hawa ni Setif, huwezi kujua hawa ni Mobejaia. Wakisimama na kuimba wanaimba wote, lakini wakitoka nje ya uwanja wanaendelea kuwa tofauti. Lakini kwenye michuano ya kimataifa wanasema ni Algeria 1, ni Tunisia 1, ni Misri 1. Na sisi Tanzania, na niwaombe sana mashabiki wa Yanga, inapotokea wenzetu hawa nao inshallah Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awasaidie waingie kwenye michuano ya kimataifa huko mbele. Wakifanikiwa kufuzu na kuingia kwenye michuano ya kimataifa, sisi Yanga tutaungana nao katika kuwapa support, kuwashangilia, na tutakaa pia jukwaa lao, tutafurahi pamoja. Lengo ni kuweka mahusiano mazuri, na tunajua hii ni changamoto kwao, wafanye usajili mzuri ili nao Mungu awasaidie waweze kushiriki michuano ya kimataifa, na wakifanikiwa, hata kama jeni nitakuwa sio kiongozi, nitawasapoti. Hiyo tunaliweka hivyo, na tunataka Tanzania ijue hivyo, tunataka Afrika ijue na dunia ijue kwamba sisi na hao wenzetu tunabaki kuwa watani wa jadi, lakini tunapokwenda kwenye michuano ya kimataifa tunabaki kuwa wamoja, na huu ndio umoja na mshikamano tunaotaka kuendeleza na kuufanya kwenye michezo yetu Tanzania. Lazima ifike mahala tukubali haya mambo yana mwisho, maisha yapo nje ya mpira. Solidarity together for the football of Tanzania. Asanteni sana.